Kwa Mwenyezi Mungu aliamua kufungua ukurasa mpya katika nchi yetu. Sisi Chadema kiongozwa na Mwenyekiti Mbowe tulipitia magumu mengi sana. Kama sio uvumilivu wa chama, uvumilivu wenu wana Chadema na uvumilivu wenu wananchi, Chadema isingekuwa kwenye kiwango hiki ambacho pamoja na mapito ya miaka 7 ya kuzuiwa mikutano ya hadhara, bado Chadema ina nguvu kubwa kweli kweli mkoa wa Mara na Musoma mjini. Asanteni sana. Kwa hiyo leo tumefungua ukurasa mpya wa mikutano ya hadhara hapa Mkendo. Nimehutubia mara kadhaa hapa Mkendo, lakini naikumbuka safari moja ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2015 nilisema katika uwanja huu wa Mkendo. Wakati ule kulikuwa na kajiupepo kakiusaliti na CCM ikawa inatumika kuihujumu Chadema. Nikasema katika nchi yetu kwa kweli, kwa matendo ambayo CCM imeitendea nchi yetu, CCM ni adui nambari 1 wa taifa letu. Tunao maadui: ujinga, umasikini, maradhi. Lakini Mwalimu alisema ili nchi endelee inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Chini ya CCM kumekosekana siasa safi, kuna siasa chafu, kumekosekana uongozi bora. Hatimaye tuko katika hali tulionayo. Wakati ule nikasema sisi Chadema katika kazi ya kuiondoa CCM madarakani tutapambana na CCM kwa hoja, kwa sera, lakini yoyote atakayeshirikiana na CCM kuzuia mabadiliko, huyo naye tutashindana naye ili Watanzania wapate mabadiliko. Tumeendelea na safari hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katikati ya magumu ukatuongoza mwezi Disemba tarehe 9 mwaka 2019 kwenda Mwanza kwenye siku ya uhuru nyingine, ukatuma salamu za chama kwamba tunaona taifa letu lina nyufa, lina maumivu, tunatafuta maridhiano katika taifa. Rais aliyekuwa wakati huo akaipuuza ile sauti ya uhuru, sauti ya haki, sauti ya maridhiano wakati huo mwezi Disemba, na matokeo yake akaenda mbele zaidi, alishaiba uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, wakaendelea na uchaguzi wa mwaka 2020. Hatimaye sasa tuna bunge lenye sehemu kubwa ya wabunge wasiokuwa halali na kadhalika. Kwa sababu ya njia tuliyopitia, mwenyekiti, iko nyaraka ya rejea ambayo unatuongoza nayo, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Uliongoza vikao vya kikatiba vya chama. Ile dhana ya kutafuta maridhiano kwenye taifa, kuponya nyufa, ikaingia kama moja ya ajenda kuu za siku 100 za Chadema. Sasa tumepata maridhiano kwenye mikutano ya hadhara, kwenye wafungwa wa kisiasa, lakini kuna maeneo bado tuna kazi ya mazungumzo, lakini si mazungumzo tu, tuna kazi ya mapambano ya kisiasa kwenye jukwaa kuhakikisha tunapata masuala ya msingi. La kwanza, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sababu yote yanayozungumzwa, ukisema tatizo la siasa kutokuwa safi, mifumo ya kiutawala ya kikatiba ya kisiasa isipokuwa mifumo mizuri, huwezi kuwa na siasa safi. Mifumo ya kiuchaguzi kusipokuwa na tume huru, huwezi kuwa na uchaguzi wa haki ukapata uongozi bora. Mnalalamikia mbunge wenu, sio wenu kwa sababu mlipewa kwa kutangaziwa tu, hamumkubali na leo mmeonyesha wazi. Lakini katiba, wakati wa rasimu Warioba, nyinyi wananchi mlitoa maoni kwamba kuingizwe kifungu kwenye katiba Mbunge asipotimiza wajibu, usisubiri miaka 5, wananchi wana uwezo wa kumwajibisha na kumwondoa mbunge. Power of recall. Manake ni nini? Na hili liliingizwa kwenye rasimu ya Warioba ya katiba. Tungekuwa na katiba mpya leo, hawa wabunge walioingia kwenye magumashi ya kiuchaguzi hawa tusingesubiri 2025, wangeondolewa kwa sababu katiba ingeweka utaratibu wa kuondoa viongozi wasiotokana na wananchi. Nasema haya kusisitiza matatizo yetu tulionayo, iwe ni ya umaskini, iwe ni kutotumia vizuri rasilimali za nchi, mbuga ya Serengeti, madini ni ya kikatiba haya. Mwenyekiti, wakati unagombea urais wakati ule 2005, Chadema ilikuja na hoja ya katiba kwamba kero kuu ya nchi ni mfumo wa utawala, ni uongozi, na kati ya maeneo ya kufanyiwa kazi kwenye uongozi ni kuingiza kwenye katiba ya nchi sera ya majimbo ambayo msingi wake ni falsafa ya Chadema, nguvu ya umma, people's power, kwamba wananchi wanufaike na rasilimali za nchi, viongozi wawajibike kwa wananchi na rasilimali za nchi zinufaishe wananchi. Sasa hili la mfumo mpya wa utawala na sera ya majimbo ambayo ingekuwa tiba ya matatizo ya Nyamongo, ya North Mara, matatizo ya mbuga ya Serengeti, tiba ya matatizo ya Mwadui Shinyanga, tiba ya matatizo ya matumizi ya ziwa kwa wavuvi, tiba ya matatizo yetu mengi sana ni mabadiliko ya mfumo wa utawala, vyombo huru, bunge huru lenye nguvu, mahakama huru. Mabadiliko haya ya kimfumo yote yanahitaji kitu kimoja, katiba mpya. Kwa ndugu zangu, kama mtendaji mkuu kwenye mkutano wa leo, niwaombe viongozi wote wa chama ngazi za chini, kwa kuwa safari ya mikutano inaanza sasa, mzungumzeni hoja zote, na tuna hoja nyingi kweli. Nitaomba kwa sababu tunaongozwa na rais mwanamke, pamoja na mapambano atakaoongozwa na mwenyekiti wa chama na viongozi wengine, wanawake wanapaswa kuwa mstari wa mbele kwenye mapambano haya ya kisiasa. Nitaomba mwenyekiti wa baraza la wanawake kuja hapa mbele nikukabidhi tu kwa niaba ya wanawake wote. Naomba niukabidhi wanawake silaha tatu za mapambano ya kisiasa ya jukwaani, vita ya kisiasa ya hoja, mtakaa mtaongozana. Kwanza ni katiba ya chama, sababu katiba inaeleza falsafa yetu ya nguvu ya umma, people's power, maana yake nini kwenye maisha ya wananchi, kisera, kihoja. Itikadi ya chama ya mrengo wa kati inaweza kuleta mabadiliko yapi kwa wananchi? Madhumuni ya chama yanaweza kuwakomboa vipi wananchi? Vyombo gani viundwe? Katiba ya chama inaelekeza. Tunataka kutumia mikutano yetu ya hadhara vile vile kukieneza chama. Ndio maana nawaomba wananchi, mlishaanza kujisajili, wale ambao hamjajisajili bado jisajilini kwenye Chadema Digital. Katiba hii itaongoza ili pamoja na siasa za majukwani, za hoja, za sera, mikutano hii itumike kuwaunganisha Watanzania kwenye mfumo wa Chadema Digital, wawe wanachama wa Chadema, ili tuwe na jeshi kubwa na vita ya kuiondoa sisi madarakani mwaka 2024 na mwaka 2025. Kwa mwenyekiti wa BAWACHA Sharifa, na kukabidhi katiba hii, umeshaipitia sana, lakini sasa wanawake mkakae muipitie katiba kama silaha ya mapambano ya kisiasa. Pili, kutoka katika katiba ya chama Chadema tumetengeneza sera za chama, sera kuhusu katiba mpya, kwa nini tunataka katiba mpya, sera ya utawala, sera ya uchumi wa soko jamii, sera kuhusu siasa za ndani, sera kuhusu siasa za jamii, sera kuhusu elimu na sayansi, sera kuhusu afya, sera kuhusu usimamizi wa ardhi, kilimo, miundombinu, mazingira, mambo ya nje, maeneo 12 ya kisera. Shughulikeni kwenye mikutano eneo moja pamoja na nyingine kwa viongozi wote, bunge, wananchi na vyombo vyote. Tatu na mwisho, Kuja kwenu mwaka 2020 tulipopata nafasi ndogo sana ya kisiasa ya wakati wa kampeni za uchaguzi, tulikuja na kauli mbiu uhuru, haki na maendeleo ya watu, na tulikuwa na maeneo 16 kwenye kila sekta tunataka kufanya nini. Wanawake mkafanya uchambuzi ili sauti ya wanawake isikike. Nimekukabidhi kwa niaba ya wenzako, sasa mkakae mjipange, ili mikutano yetu ya hadhara yote, jeshi la wanawake ndio jeshi ambalo vile vile liwe mstari wa mbele wa kimapambano katika mabadiliko tunayotaka katika taifa letu. Ndugu zangu, niwaombe vile vile jambo la pili ili nimkaribishe mwenyekiti. Tumekuwa na kawaida kila operation ya Chadema inakuwa na jina. Viongozi tunakaa tunasema sasa tunakwenda na operation hii, na safari ya namna hii, utaratibu wa namna hii umekuwepo muda mrefu sana toka kuasisiwa kwa chama. Lakini kwa kuwa niko Mara, nawakumbusha tukio moja dogo sana lakini kubwa, kwa sababu leta taathira kubwa sana kwenye historia ya nchi. Mwaka 2008 alipofariki marehemu Chacha Wangwe, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, tulikwenda Tarime kule tukashinda uchaguzi Tarime katikati ya mazonge mengi sana na propaganda za watawala. Tulipotoka Tarime kukawa na kauli mbiu mambo kama Tarime, tukazunguka maeneo mbalimbali kueneza chama kwa kauli mbiu ile. Lakini viongozi tukakaa tukasema sasa, pamoja na salamu hii ya mambo kama Tarime, kuna haja ya operation hii kupata jina. Tukafikiria jina gani? Wakati huo tuko kanda ya ziwa, Ziwa Victoria, na Ziwa Victoria lina Sangara. Tukafikiri kuja na operation Sangara, ikazunguka ikavua wanachama wengi sana, tukitetea rasilimali za nchi kuhusu samaki, madini na kadhalika. Baada ya pale kumekuja operation nyingi, M4C, operation nyingi, majina ni mengi kwa sababu ya muda siendi mbele sana. Sisi viongozi tulikaa tukapanga, lakini kuombe mwenyekiti, najua chini ya uongozi wako chama kinaendelea na mikutano maeneo mengine. Wako watu wametoa mawazo kwamba kwa kweli kwa uhuru huu tulioupata, mapambano haya tuliyoyaanza jukwaani kwenye vita ya kutafuta haki, ni vyema yakapewa jina. Mwenyekiti, najua chini ya uongozi wako jina litapatikana, lakini niwaombe wananchi, viongozi mbalimbali, kwa sababu Chadema ni chama cha watu, tunaendelea kupokea maoni. Wengine wanasema hii operation maalum kabisa iitwe operation katiba mpya, wengine wanasema iitwe operation ukurasa mpya, wengine wanasema iitwe operation uhuru, wengine operation haki, wengine operation maridhiano. Sasa tunahitaji wakati fulani tufanye maamuzi, toeni mawazo, lakini kama mtendaji mkuu kwa kweli napigia upatu sana tuwe na operation katiba mpya, ili mwaka huu wa 2023 uwe ni mwaka wa kutafuta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi vitakavyotuwezesha kupata mabadiliko katika taifa letu. La mwisho, mmetambulishwa Bunge la Wananchi. Spika amezungumza Julius Mwita, mbunge wa wananchi wa Musoma mjini, na nimeona namna mnavyompokea Mwita. Ni katibu wa sekretariat makao makuu ya chama, lakini naonyesha ana ukaribu sana na nyinyi, nampenda na mnampenda kweli kweli. Hongera sana Julius Mwita. Lakini nataka kutangaza kama mtendaji mkuu, mwaka huu wa 2023, pamoja na kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ni mwaka vile vile wa uchaguzi wa ndani ya chama, kuanzia misingi, matawi, kata, jimbo, mkoa, kanda mpaka taifa. Kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama, lazima makamanda wetu wote, askari wetu wote, wapambanaji wetu wote washiriki kwenye mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, Chadema Digital na ujenzi wa chama. Sasa tunao jeshi la akiba, nao ni watiania wa uchaguzi wenye dhamira ya kugombea wenyekiti wa mtaa, udiwani, ubunge Ngazi mbalimbali za kiserikali mpaka vitongoji na vijiji. Wakati tukidai katiba mpya na tume huru, lazima vile vile tujiandae kwa pamoja. Kwa natumia fursa hii kutangaza rasmi yoyote mwenye nia ya kugombea uchaguzi 2024 au 2025 kwa kufuata mwongozo wa chama atangaze nia hiyo ndani ya chama, ili tuwajue wagombea wote watarajiwa wa chaguzi zijazo, wawe na askari wa akiba katika kazi kwenye vita ya kuiondoa system madarakani. Peoples,